Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia somo la umbo la muziki, ikiwa ni sura ya 16 ya mwendelezo wa mafunzo yetu ya muziki. Na somo hili litaletwa kwako nami Mwalimu Ayubu Romwald Rwegasila, mwalimu wa muziki na mpiga kinanda. Kabla tujaanza somo letu la leo, karibu uweze kubonyeza alama subscribe hapo chini na kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mwanzoni mwa sura ya 12 tuliainisha vitu muhimu au basics kwa ajili ya kujifunza utunzi, ambao tulisema sura ya 12 tutajifunza intervali, sura ya 13 tutajifunza triad na kodi, sura ya 14 tutajifunza mwendelezo wa kodi, sura ya 15 tutajifunza mwendelezo wa melodia, sura ya 16 tutajifunza umbo la muziki, sura ya 17 tutajifunza mgeuko wa kwanza wa triad, sura ya 18 tutajifunza muundo wa bass, figured bass, sura ya 19 tutajifunza mgeuko wa pili wa triad na sura ya 20 tutajifunza nota ya mpito. Kwa sasa leo tupo sura ya 16. Kama ukusoma sura za kabla ya sura ya 16, angalia linki ambazo zipo kwenye description au kwenye maelezo hapo chini ili uweze kusoma sura zilizopo nyuma na tuweze kwenda pamoja katika somo letu la muziki. Muhimu kufahamu katika somo la leo umbo la muziki sura ya 16. Kwanza tufahamu umbo la muziki ni nini. Pili, frazi na sentensi katika muziki. Tatu, aina za umbo la muziki. Nne, umuhimu wa kuwa na umbo la muziki. Na katika kusoma kote somo la leo tutakuwa tunatumia mifano ya nyimbo ambazo zinapatikana Swahili Music Notes. Kwa hiyo kwa nyimbo zote ambazo tutakuwa tunazitumia utaangalia jina lake, lakini pia mtunzi wake, na kisha utaenda kwenye link ya Swahili Music Notes iliyopo chini ya maelezo hapo chini, utaenda kutafuta wimbo kama utahitaji kupitia zaidi. Umbo la muziki. Umbo la muziki ni mpangilio wa sehemu mbalimbali za utunzi wa muziki kwa namna inayotoa maana kamili ya kifasihi na kisanii. Ni mpangilio wa sehemu mbalimbali za utunzi wa muziki kwa namna inayotoa maana kamili ya kifasihi na kisanii, au ni njia ya kupanga sehemu za wimbo au kipande cha muziki kwa kufuata muundo maalum, kurudia baadhi ya sehemu na kuleta mabadiliko katika sehemu nyingine. Kwa kifupi, umbo la muziki ni namna ambavyo muziki unakuwa. Labda tunaimba kipande cha kwanza, kipande cha pili kinakuwa hivi, kipande cha tatu kinarudia kipande cha kwanza, tunaimba kipande cha nne, hivyo kulinganisha, kupanga vitu mbalimbali ambavyo vinaleta mvuto fulani au maana ya kifasihi, lakini pia maana ya kisanii, kwa sababu muziki ni sanaa pia. Kwa mfano tukaona mfano wimbo wa Ekaristi ni Chakula Bora wa mtunzi Ernestus Ogeda. Ukuta wimbo umepangwa hapa, utakuta una hiki kinaitwa kiitikio kinaimbwa, lakini baada ya kiitikio inakuja inaimba mashairi, ikiimbwa tena shairi inarudi kuimba kiitikio. Huo ndo muundo, ni moja kati ya miundo ambayo inaweza kutumika kuchora muziki. Na mfano muundo ni mfano rahisi ni kama hili ndio umbo ABA ambao unakuwa una kibwagizo, una beti, lakini pia unarudia kibwagizo kama tumeona. Utakuta kadi ya wimbo ni kibwagizo au kibwagizo, unakuja unaimba beti na unakuja unaimba kibwagizo. Tuone maneno muhimu ya kukumbuka ambayo yatasaidia tuweze kuelewa vizuri umbo la muziki. Beti au verse. Beti ni sehemu ya wimbo yenye maneno yanayobadilika. Unaweza ukawa una wimbo na una sehemu ambayo inaimbwa inajirudia ile, lakini kuna maneno ambayo yanabadilika, huwa tunaita beti. Lakini pia kibwagizo au chorus ni sehemu inayorudiwa mara kwa mara au mara nyingi hujaa ujumbe mkuu wa tungo au wimbo husika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inajirudia mara nyingi kwenye wimbo kwenye tungo yako au kwenye wimbo. Kiitikio. Kiitikio ni sehemu fupi inayorudiwa ndani ya beti. Kiitikio ni sehemu fupi inayorudiwa ndani ya beti. Daraja au bridge. Hii ni sehemu ya kipekee inayokuja kati ya beti na kibwagizo. Ni sehemu ya kipekee inayokuja kati ya beti na kibwagizo. Yaani kuna baadhi ya nyimbo unakuta zina kitu ambacho ukitoka kwenye mashairi kuna kitu kinaunganisha ili kwenda kwenye kibwagizo au kile ambacho tunakirudia mara nyingi. Maana ya phrase na sentensi katika muziki. Phrase ni nini? Sentensi ya muziki ni nini? Phrase au musical phrase ni wazo dogo la kimelodi linalosikika kama sentensi ya lugha. Kawaida huisha katika pumziko cadence, na mara nyingi huwa na muda wa vipimo 2 hadi 4 bar measure. Mfano wa phrase ni katika, tatumia wimbo wa Ekaristi ni chakula bora wa Ogeda. Yaani kwa kifupi, phrase ni wazo dogo la kimelodi ambalo phrase nyingi ni maisha ndo zinaunda wimbo husika. Kwa mfano ukiangalia wimbo nitauimba ili kama hujawahi kusikia kabisa uweze kufahamu kidogo. Nitaimba sauti ya kwanza. Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli. Sasa utakuta kuna kipande cha kwanza, kipande cha pili, hadi kadhalika kipande cha tatu. Hiki kipande cha kwanza peke yake ndio tunakiita phrase. Kwa mfano, Ekaristi ni chakula bora. Hiyo ni phrase ya kwanza, kwamba ni kipande kimoja cha mziki ambacho kinahitaji kipande kingine cha mziki ili kiweze kukamilisha tungo au wimbo. Kwa mara nyingi hiki kipande hakiwezi kusimama peke yake kama wimbo, kinahitaji kipande kingine cha kukamilisha ili kiweze kutengeneza nini? Wimbo. Hali kadhalika mfano hiki kipande cha pili hapa. Ekaristi ni Yesu mzima. Haiwezekani wimbo wako ndo ukatoka hapa mpaka hapa. Kwa kuta hiki ni ndo phrase, kwamba ni kipande ambacho kina vikiunganisha vipande vingi vinaunda nini? Wimbo. Kwa hiyo ni wazo dogo la kimelodia linalosikika kama sentensi ya lugha. Nadhani utakuwa umenipata kidogo kuhusu phrase. Sentensi katika muziki. Sentensi ni mkusanyiko wa frazi mbili au zaidi ambazo huunda sehemu kamili ya muziki inayoweza kusimama yenyewe. Inatokea mara nyingi ndani ya sehemu A, B au katika umbo. Mfano wa sentensi tutaangalia pia huu wimbo wa Ekaristi ni chakula bora. Kwa mfano wimbo wa Ekaristi ni chakula bora utakuta wenyewe una kipande cha kwanza, phrase ya kwanza, una phrase ya pili na phrase ya tatu, ambazo hizi zote ukiunganisha hizi phrase tatu unapata sentensi moja ya mziki ambao ndo wimbo mzima. Kwa wimbo ule uliokamilika kabisa unasikika kuanzia mwanzo mpaka unafika mwisho wake. Hiyo ndo tunaita sentensi ya muziki. Kwa hiyo sentensi ya muziki inaundwa na frazi kadhaa ambayo inaweza ikawa mbili, tatu na kadhalika kama ambavyo tunaona hapa. Kwa hiyo hizi frazi ya kwanza kama ambavyo niliimba kwenye mfano wa frazi, frazi ya pili, frazi ya tatu, zikiimbwa zote kwa pamoja zinatengeneza sentensi ya muziki. Aina kuu za umbo la muziki. Tutasoma aina tano za umbo la muziki. Tutasoma aina tano za umbo la muziki. Aina ya kwanza ni umbo rahisi au binary form au inaitwa AB. Katika umbo hili muziki hugawanywa katika sehemu mbili tofauti, A na B, na kila sehemu ina tabia tofauti ya melody au hisia, na mara nyingi sehemu B haikaribii kurudia sehemu A, kwamba inakuwa inajitegemea na A inajitegemea. Kwa mfano muziki wala mfano utakuta Minuet in G major ya Bach, Utakuta ipo katika muundo, lakini kwenye nyimbo nyingi za Kiswahili ambazo tunaziimba, kwa mfano rahisi nitatumia Haleluya ya Father Kauki, lakini pia haleluya nyingi ambazo zinaimbwa huwa zinakuwa na muundo huu kwamba zinakuwa zina sehemu mbili kama unavyoona hapa. Hii haleluya inakuwa ina sehemu ya kwanza ambayo inajitosheleza, lakini pia ina sehemu ya pili kuanzia hapa mpaka mwisho ambayo inajitosheleza, ambazo ukifanisha zinavyoimba namna yake zinaimbwa katika hisia tofauti au katika namna, zinakuwa katika namna tofauti. Kwa hiyo utakuta haleluya nyingi, mfano hapa nimetumia haleluya Father Kauki, Father Medusi Kauki ambayo inaitwa haleluya ya Roho wa Bwana. Utakuta ina haleluya kipande cha kwanza mpaka inafika hapa, lakini pia ina kipande cha pili ambacho kina hisia tofauti mpaka inafika mwisho. Kwa hiyo haleluya ikiwa imewekwa na ikiwa kama haina mashairi, ikiwa imeenda moja kwa moja hivi kama ambavyo nimeikata hapa, inamaanisha inakuwa ina muundo wa A B. Au nyimbo yote ambayo unaweza ukaipata utakuta ina vipande viwili, kipande cha kwanza kinajitegemea, lakini kipande cha pili nacho kinajitegemea kimuundo na kihisia. Inaweza ikakufanya wimbo uwe na muundo wa AB au umbo rahisi au binary form kama ambavyo tumeiona hapa. Umbo la pili ni umbo la rudia tatu au unaitwa tertiary form ABA. Katika umbo hili sehemu A huanzisha wazo la muziki, sehemu ya B huleta utofauti mkubwa na A hurudi tena kama ilivyokuwa au kwa mabadiliko kidogo. Kwa mfano wimbo wa Somewhere Over the Rainbow wa Judy Garland, kama unaweza kuufuatilia, upo katika muundo huu. Lakini kwa nyimbo nyingi za Kiswahili tunazozitumia, mfano rahisi ambao tunaweza kuutumia hapa ni Bwana Utuhurumie, nyingi ambazo tunazitumia katika ibada zetu, lakini katika kusoma mziki wake. Na hapa nitatumia Bwana Utuhurumie ya Joseph Daudi Mkomagu, JD Mkomagu, kama ambavyo unaiona hapo. Mara nyingi kwenye nyimbo za Bwana Utuhurumie utakuta kwanza huwa muziki huwa unapangilika kwamba tunaimba Bwana Utuhurumie ambayo inakuwa ina melodi yake, lakini baada hapo tunakuja Kristo ambayo inakuwa ina melodi yake, lakini baada ya hapo Dal All Fine tarudia tena Bwana Utuhurumie ambayo itakuwa ni muundo ule ule ambao tuliimba mwanzo. Kwa hiyo inakuwa tuna A ambayo ni Bwana Utuhurumie, B Kristo, lakini A tena narudi Bwana Utuhurumie. Licha ya kuwa sio Bwana Utuhurumie zote zina kubali ili umbo, kwa sababu nyingine unaweza kukuta Bwana Utuhurumie ile ya mara mwisho ina muundo tofauti, lakini kwa Bwana Utuhurumie nyingi utakuta Bwana Utuhurumie ya kwanza na ile ya tatu zinafanana. Kwa hiyo zinakuwa zimetengeneza muundo wa A B A, ambapo sehemu A huanzisha wazo la kimuziki, sehemu B huleta utofauti mkubwa, na A tena urudi kama ilivyokuwa, na kama ikibidi inaweza ikawa na mabadiliko kidogo sana, lakini inakuwa sawa na A mwanzo. Kwa hiyo hilo ndo umbo la rudia tatu au tertiary form ABA kama ambavyo tumesoma. Umbo la tatu ni umbo la msururu au rondo form. Sehemu A hurudiwa kila baada ya sehemu mpya kuingizwa na hutumika sana katika sonata, rondo na ara. Mfano ni kipande cha Rondo alla Turca, wimbo ambao umetunga na Mozart, lakini pia ni nyimbo nyingi sana ambazo tunazitumia katika muziki wetu zipo katika muundo huu ambao ni A B A C A D A, kwamba inakuwa wimbo una kiitikio na shairi. Kwa hiyo tunaimba kiitikio shairi, kiitikio shairi, kiitikio shairi. Kiitikio nachanganya kidogo kwenye Kiswahili sababu kinatumika pia kama kibwagizo, na maanisha ni kibwagizo shairi, kibwagizo beti, kibwagizo beti, kibwagizo beti. Na mfano tutakaotumia hapa kwenye umbo la rondo ni mfano Bwana Ndiye Mchungaji Wangu ambayo imetungwa na J Mgandu. Kwa utaona hapa yenyewe mfano wimbo utaimbwa Bwana Ndiye Mchungaji Wangu, wakimaliza watakuja utaimba shairi la kwanza. Baada hapo watakuja tena Bwana kiitikio Bwana Ndiye Mchungaji Wangu, watakuja utaimba shairi la pili. Tena watakuja Bwana Ndiye Mchungaji Wangu, shairi la tatu, mpaka pale wimbo utakapoisha. Kwa hili ndiyo umbo la msururu au rondo form, ambapo sehemu A hurudiwa kila baada ya sehemu mpya kuingizwa, ambayo inakuwa ni A B A C A D A E na kuendelea kulingana na mashairi au beti za wimbo husika.
Umbo la nne ni umbo huria au free form. Katika umbo hili hakuna mpangilio wa kawaida. Utunzi hufuata hisia, mandhari au hadithi na huonekana sana kwenye muziki wa jazz, muziki wa tamthilia na utunzi wa kisasa. Mfano kipande cha Bohemian Rhapsody, Queen, sehemu nyingi tofauti zisizorudia. Lakini pia mfano umbo huria ni Haleluya Kuu ya GFN Handel, lakini pia nyimbo nyingi sana za matamasha zinazotumia kwenye mashindano ya kwaya huwa zinakuwa kwenye umbo huria au free form, inakuwa na vipande vingi ambavyo ni tofauti tofauti. Kwa mfano nimekuwekea hapa mfano wa Haleluya Kuu. Nadhani Haleluya Kuu ni wimbo unaofahamika na wengi ambao umetungwa na GF Handel. Unaweza kuangalia una vipande vingi ambavyo vinaenda inabadilika inabadilika mpaka inafika mwisho. Lakini pia nyimbo nyingi sana zinazotumika kwenye matamasha zina kwenye mashindano mbalimbali ya kwaya huwa zinakuwa katika muundo huu. Lakini pia classical nyingi, miziki ambayo ndio kwenye tamthilia utakuta imetoka mwanzoni inapigwa melody fulani au ala fulani mpaka tamthilia inaisha, unakuta mara nyingi zinaenda katika muundo huu kwamba zinabadilika badilika, kinapigwa hiki kinakuja kinapigwa hiki, sio kwamba sio ule mziki wa kujirudia rudia mpaka kufika mwisho wake. Umbo la tano na la mwisho katika kipindi hiki ni umbo la kipindi au tunaitwa strophic form au AAAAA, ambapo katika umbo hili sehemu moja ya muziki hurudi mara kwa mara, lakini maneno hubadilika na wimbo wote hutumia melody moja. Kwamba sehemu ya muziki hurudi mara kwa mara, lakini maneno hubadilika na wimbo wote hutumia melody moja. Wimbo wote hutumia melody moja. Kwa mfano wimbo wa Amazing Grace unaweza ukautafuta mtandaoni, lakini pia mfano wa wimbo wa Siku ya Ubatizo Wangu ambao pia melodi yake unafanana na wimbo wa Sweet Sacrament We Adore. Utakuta kwenye nyimbo hizi kunakuwa kama kuna melody moja tu ambayo ni kama ni kiitikio hivi, lakini inakuwa tunarudia mashairi ambayo yanaimbika vile vile. Unaweza kukuta kuna mashairi 6, 7 yote yanaimbwa kitu kile kile yanarudia. Nimetumia huu mfano, lakini pia ningeweza kutumia wimbo wa Sekwensia, mfano Sekwensia za Roho Mtakatifu, nazo zipo katika muundo huu, na nyimbo nyingine nyingi utakuta zipo hivi kwamba tunarudia na tune ni ile ile au melody ni ile, lakini maneno ndio yanabadilika kwenye wimbo mzima. Baadhi ya nyimbo mfano Ninakuabudu Mungu Wangu ambao ni tradition uliotungwa na Mtakatifu Thomas wa Aquino, pia unaingia katika umbo hili, na nyimbo nyingine nyingi ambazo utakuta melody ni ile lakini mashairi au maneno yanabadilika, yote yanaingia katika umbo la kipindi au strophic form, ambako ni sehemu moja ya muziki kurudia mara kwa mara, lakini maneno hubadilika na wimbo wote hutumia melody moja. Umuhimu wa kujua umbo la muziki. Umbo la muziki husaidia kuelewa ujenzi wa wimbo au kipande cha muziki. Umbo la muziki huwezesha wanamuziki kuiga, kutunga au kutafsiri nyimbo kwa usahihi. Umbo la muziki hutoa mwelekeo wa namna muziki unavyoendelea au kubadilika. Lakini mwisho kabisa, umbo la muziki huongeza ufanisi wa mazoezi ya upigaji au uimbaji. Kuelewa umbo la muziki ni msingi wa kutambua muundo wa kazi yote ya muziki na husaidia kutafsiri, kutunga, hata kufundisha muziki kwa urahisi zaidi. Kwa kuunganisha maarifa ya frazi, sentensi na aina za umbo, mwanafunzi anaweza kuchambua muziki kwa kina zaidi. Fuatilia masomo ya nyuma kupitia linki zilizopo kwenye maelezo au description chini ya video hii, lakini pia kupata karatasi za muziki zilizotumika katika mifano, ingia swahilimusicnotes.com, linki ipo hapo chini ili uweze kupata karatasi au nakala kopi za muziki uliotumika katika somo hili. Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante sana, uwe na wakati mwema.